Ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kutangaza kusitisha sheria mpya za barabara iliyowataka madereva kufanyiwa mtihani tena wa kuendesha magari. Shughuli za uchukuzi zilitatizika maeneo kadhaa nchini kufuatia mgomo wa wahudumu wa matatu ambao wanasisitiza sheria hizo sharti ziondolewe. Steni nyingi za magari zilibaki mahame huku wasafiri wakipata wakati mgumu kuelekea maeneo yao. Hebu tupate taarifa hiyo.
Stenti za magari katika miji kadhaa nchini zilibaki mahame, wahudumu wa magari ya masafa marefu na matatu wakiingia siku ya kwanza ya mgomo kupinga sheria mpya za uchukuzi. Kaunti ya Bungoma, madereva waliegesha magari yao na kusitisha kabisa uchukuzi wa umma, wakielezea kughadhabishwa na sheria hizo.
Lile jambo ambalo Murkomen anaambia madereva wetu na sisi watu wa matatu, tunachukua kidude fulani hakina maana, sijui ni biashara ya nani, ati tuweke katika gari.
Mimi na ujuzi wa miaka 30, ukinirudisha darasani, je, pale darasani naenda kufanya nini? Cha pili, mtu akifanya ajali, mbona asichukuliwe aende ashtakiwe, waangalie the nature of the accident.
Hali haikuwa tofauti jijini Nairobi. Hili ni eneo la Afya Center ambalo kwa kawaida hushuhudia idadi kubwa ya wasafiri wanaoenda nje ya jiji kuu. Hii leo magari yalikuwa machache mno, madereva walioingia kazini wakilalama kuhusu uhaba wa wateja.
Unaweza hakuna kazi inaendelea, abiria wako, so tumeathirika tu kwa kukosa customers.
Ukiangalia mambo hii inaambiwa mambo ya license kurudi shule hivyo si poa, na ndio maana tuna haso. Kwa hivyo tungeomba at least rais atuangalie sana, atuondolee hiyo mambo, unaona, na kama ni mafuta atuangalie.
Tunaumia kwa hii mgomo sababu mwenye gari mwingine hata ni deni amechukua alipe hii gari. So saa zile tunaenda kuitisha hizo pesa ama hiyo majukumu maserikali inasema tufanye, inakuwa ngumu kwetu.
Hapa ni Nanyuki. Mchezo huu wa mpira na kuruka kamba umeandaliwa katika stenti ya magari. Hakuna dalili za magari, huku madereva na utingo wao wakijiburudisha na michezo hiyo wakiwa wamegoma kazi yao ya uchukuzi.
Stage ya Nanyuki leo hakuna magari iko hata moja. In fact vijana wote wako, hata wa bodaboda wote wako kwa kiwanja wakipiga mpira. Sasa imetani ikawa stadium.
Na dereva ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tangu nianze kwa miaka 37 sijawahi fanya ajali na ningali ninaendelea na hiyo kazi.
Kurudi shule sio shida, shida ni kurudi shule na kuanguka. Hakuna mwenye arudi shule anafaulu, na ukianguka pesa zinaenda juu.
Hii serikali tulikuja kuisagua asubuhi mapema tukijua itasimama na hustler, na sisi ni tuko at the part of the hustler. Sisi ni mahustler. Kwa hivyo hata leo tumeenda hasara kubwa, hatujui tutaelekea wapi.
Wasafiri walionuia kusafiri maeneo kadhaa nchini wakinaswa katika mzozo huo.
Kutoka hapa mpaka Kitale ilikuwa 300 ama 350, lakini sasa hivi naambiwa inaenda mpaka 600. Kuna magari mengine 700 na hayo magari yenyewe hayapatikani. Sasa tunashindwa, tutatembea hapa mpaka Kitale, utafika saa ngapi?
Nimekuja huku Kakamega kwa interview nikakosa kurudi juu ya mgomo. Sasa kesho nahitajika class, niko na mtihani kesho. Sasa nimekwama huku, nimeshindwa nifanyeje.
Huenda kesho hali ya kawaida ikarejea. Henry Tende, Look Up TV.